Inua mikono yako. Ni wangapi wanajua hapa juu mbinguni pana Mungu? Wangapi wanajua kuna Mungu?
Amen.
Wangapi wanajua kuna Mungu?
Amen.
Acha nikutangazie wewe.
Wacha nikutangazie wewe.
Hauko mbele zangu tena. Niko na mamlaka.
Niko na mamlaka Ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo. Toka mbele zangu.
Toka mbele zangu.
Mwambie tena.
Toka mbele zangu.
Huyo chini.
Toka mbele zangu.
Hiyo laana.
Toka mbele zangu.
Hicho kizuizi hicho.
Toka mbele zangu.
Wewe radi mbaya.
Mbele zangu.
Ugonjwa wa kansa.
Toka mbele zangu.
Mapepo ya kuzuia biashara. Toka mbele zangu. Kwa jina la Yesu, toka mbele zangu.
Yesu.
Unajua ukipigana na mtu, ile ni roho. Ile ni roho unayepigana nayo. Imeamua huwezi kuendelea. Imeamua maisha yako ni ya kuhangaika. Sema hapana.
Hapana.
Twende tena.
Hapana.
Twende tena.
Hapana.
Hiyo maroho ya kutoka makaburini, ya kunisaliti, ya kunifuata, na kukataa wewe.
Hapana. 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 Hapana.
Inua mikono yako.
Yesu.
Inua mikono street.
Tusome pamoja Mathayo 18:18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Inua mikono yako. Ni wangapi wanajua hapa juu mbinguni pana Mungu? Wangapi wanajua kuna Mungu?
Amen.
Wangapi wanajua kuna Mungu?
Amen.
Inua mikono yako sasa ukatae. Ukatae vitu vilivyokuandama. Maroho ya ukoo, maroho ya kuzimu, maroho ya maagent, maroho ya jirani anayekuchukia. Hawana baadhi. Inua mikono yako.
Inua amen.
Yesu wa Nazareti mtakatifu.
Yes.
Wewe ndiye mwenye enzi, Mungu wa Israeli.
Ndio Bwana.
Neno lako aliyoitoa liitoa kwa power nyingi sana.
Ndio Yesu.
Nawe ndiye mwenye mamlaka mtakatifu.
Ndio Yesu.
Tumeona ukisema kwamba hakuna jengo litasalia juu ya jengo lingine.
Ndio Yesu.
Hawa watu wote wako hapa, Baba yangu umewaumba.
Ndio Yesu.
Kupitia neno waliumbika. Kile kilichoingia ndani yao tunakemea. Tunakemea. Wewe pepo toka. Wewe majini toka. Hiyo mizimu. Hiyo mizimu. Mapepo kutoka makaburini. Hiyo manyoka. Yesu lipua. Lipua mabango. Lipua majini. Hiyo maneno yao. Lipua kabisa. Kataa kabisa. 2021. Huwa kabisa. Huwa kabisa. Hiyo mashetani. Huwa kabisa. Huwa kabisa. Katika
jina la Yesu Kristo. Asante.
Kaa tayari. Kaa tayari. Inua mikono yako. Sema, Mungu wangu wa mbinguni.
Mungu wangu wa mbinguni.
Wanijua.
Wanijua.
Ninateseka.
Ninateseka.
Miaka mingi.
Miaka mingi.
Na leo.
Leo.
Huyu pepo mchafu.
Huyu pepo mchafu.
Amekuwa kunitesa.
Amekuwa kunitesa.
Leo.
Leo.
Lazima aende.
Lazima aende.
Enda.
Enda.
Enda wewe. Wewe ndio unajua ni kitu gani kinakusumbua.
Haya, ufungue
Haya, kataa kabisa, kataa kabisa, kataa kabisa.
Kinakusumbua. Niambie, enda, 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 enda.
Unajua roho gani inakufuata? Roho gani inakuandama?
Tamka kabisa.
Hiyo pepo, hiyo roho, tamka, iambie iende, iambie iende. Inasikia, inasikia hiyo roho kwa jina la Yesu, kila pepo, haijalishi
Niambie iende. Ukiwa serious. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
hilo
Kwa jina la Yesu.
hiyo roho, Yesu,
Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi shuka. Yesu mwana wa Daudi shuka. Sikia kilio cha watoto wako.
kila pepo, hiyo chini,
Yesu tumechoka. Yesu tumechoka. Yesu mwana wa Daudi. Baba turehemu. Baba turehemu. Yesu turehemu.
kila roho, kila pepo, kila jini, kila uchawi, ifukuze kabisa. Iambie nenda, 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 nenda. Hata kama hata kama uko basi
Enda, enda, enda. Wewe jini, pepo mchafu. Wewe umefunga hapo kwa biashara.
hiyo roho,
Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende kabisa. Toka na uende.
hilo pepo, hilo pepo, hilo jini.
Wachilie hiyo biashara. Wachilie watu wa Mungu. Wachilie, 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 wachilie.
Oh Yesu, Yesu fukuza, Yesu fuata, fuata hilo jini, fuata huo uchawi, fuata hiyo mganga, fuata hilo pepo, fuata hiyo ugonjwa. Yesu anafuata, anafuata maisha yako. Yesu toa, fukuza kabisa, fukuza hiyo roho, fukuza. Usichoke, usichoke, usichoke.
Tamka kabisa. Tamka kabisa. Hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo majini, hizo maroho zilizotoka makaburini zimekuandama kwa muda mrefu.
Hiyo pepo, hiyo uganga, hilo jini, hilo pepo, huo uganga, huo uchawi, hilo pepo, hilo jini, hiyo jini, huo uganga, hilo jini.
Mwambie toka wewe. Wewe toka. Inua mikono yako. Inua mikono vizuri. Sema, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nani huyo
Nani huyo ameshika kifua changu?
anayeshika kifua changu?
Ameshika viungo vyangu?
Ameshika viungo vyangu.
Nakwambia wewe pepo mchafu
Nakwambia wewe pepo mchafu
uliyeletwa ni wa China,
ulioletwa ni wa China, wewe ugonjwa.
wewe ugonjwa, toka na uende, toka na uende, tena tena, toka na uende, tena tena, toka na uende. Mwambie kabisa, toka na uende kabisa.
Yes,
Watu wanaketi, wanakaliwa ni watu wageni, wanakuja na wanakuwa sasa. Ndio, inua mikono yako, inua mikono yako, sema ee Yesu, naomba kusikia neno lako. Hiyo neno lako linikomboe,
neno lako linikomboe.
iniset free, inilete kwa point. Nimechoka na kuteseka. Leo nimekuja kwako na nitasikiliza sauti yako na nitajitoa, nami nitaitwa mbarikiwa.
Naitwa mbariki.
Siku ya leo nakataa maradhi ya kunifuata.
Kataa maradhi ya kunifuata.
Siku ya leo nakataa communication yote ya giza.
Siku ya leo nakataa communication yote ya giza.
Na mikono yako, soma kitabu cha Mathayo hicho hicho hapo 24.
Inua mikono yako juu, tusome Mathayo 24.
Umesikia vile neno limesema Mathayo 18:18. Imesema kile mmekanusha duniani, mbinguni kimekanushwa. Wangapi wanajua Mungu atatenda? Wangapi wanajua Mungu atatenda? Inua mikono yako juu mbinguni. Mwambie Bwana usinipite. Imebakia madakika kidogo. Na ni wakati wa kubomoa madhabahu ya shetani.
Sio kubomoa madhabahu ya shetani.
Baada ya kubomoa madhabahu ya shetani, nitapanda madhabahu yako Yesu Kristo.
Nitapanda madhabahu yako Yesu Kristo.
2022 nipande nitembee vizuri.
2022 nafaa nitembee vizuri.
Inua mikono yako.
Inua mikono.
Sema kile nilitumiwa na binadamu,
Kile litumiwa na binadamu,
akatuma hata kwa kanisa,
akatuma hata kwa kanisa,
akatuma kwa mshiriki,
akatuma kwa mshiriki,
akaenda kichini chini.
akaenda kichini chini.
Kwa jina la Yesu rudi.
Kwa jina la Yesu rudi.
Regeshea Nani?
Kwa jina la Yesu.
Regesha, ni kama hujawahi regesha tena. Regesha, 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 regesha.
Rudisha kila kitu. Rudisha ya misukule.
Regeshe.
Huo uchawi, huo uganga, hayo mashetani, hayo manyoka, huo uchawi, huo uganga, hizo laana, hiyo miungu, hayo mashetani, rudisha, rudisha kwa ujasiri vitu vile vinakufuata mwaka mpya, rudisha kule vimetoka. Mwambie chukua, Chukua.
Regesha kabisa. Hilo jini kaka, hiyo jini simba, hiyo pepo inakuzuianga. Mwambie rudi wewe, rudi, utakaa tena madhabahuni, utakaa kwa mwili wangu, toka kwa nyumba yetu. Mwambie toke, mwambie toke, mwambie pepo la ufukara 2021, nakwambia toka, toka na magonjwa yako, toka na mizimu.
Toka, rudi, niambie rudi kabisa. Hiyo mawasiliano ya mashetani, ya waganga, hiyo majini,
Hiyo mavi, hiyo mavi waliotengeneza, hiyo mavi waliokupaka, hiyo pesa yako alisambaya, hiyo kitu analetanga kwako bila kujua, uregeshe na ujasiri, ujasiri, amini kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu mwana wa Daudi, kwa jina la Yesu mwana wa Daudi.
Rudi, rudi, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo majini, hiyo uchawi, hiyo uganga, hiyo
Enda kabisa, enda wewe pepo mchafu, wewe enda, rudi, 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 regeshe kabisa.
Roho ya mauti, roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho,
Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya makaburini, hiyo roho ya ufukara, hiyo roho ya mateso iliyoletwa ni mwanamke, iliyoletwa ni mwanaume pale nyumbani kwako, pale kazini. Yesu achilia, Yesu tukuita Baba, Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, shuka ng'oa kabisa.
Yesu rudisha, Yesu rudisha, Yesu rudisha, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya magonjwa
Katika
jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Kiruka 2022 hakuna kitu utaruka nacho, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni laana. Ndio sasa tukiingia huo mwaka mpya, ndio sasa ni kuingize kwa kitu kipya. Ndio naona sasa nimeingia na kuvamia shetani. Inua mikono yako na panga za moto.
Yes.
Inua mikono yako. Inua mikono yako vizuri. Kwa jina la Yesu, pasua.
Pasua.
Kwa jina la Yesu, pasua. Huyo mchawi wengine, Yule bara, Hapa Mombasa, Mahali waliketi, Wanakula nyama cha mizoga, Pasua yeye, Pasua kabisa.
Pasua. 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 Pasua.
Sauti yako ya hasira, Pasua kabisa.
Pasua. Pasua.
Pasua uchawi na waganga, Pasua madabo washiba, Pasua maajenti wote, Pasua kabisa, Huwa kabisa, Huwa yeye, huwa kabisa, huyo amekufuata 2021, huwa kabisa, amefuata familia yenu, familia yenu, huwa kabisa, huwa kabisa, hiyo maroho ya kuhangaika, ya kuachwa, ya kuachwa, huwa kabisa, kile kililetwe mukasambaratika, huwa kabisa, hautaruka na sisi, hautaruka na sisi, wewe tunakuua, tunakurarua, tunakuua ya makaburini, ya mapangoni, ya mavi, huwa kabisa, hiyo mwizi, huwa kabisa, hiyo mwizi, huwa yeye katika
Pasua. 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 jina la Yesu Kristo. Kwisha.
Sema, ee Bwana Yesu, naomba kusikia neno lako. Inua mikono yako vizuri.
Mathayo 24. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo Ya hekalu. Naye akajibu.
Tulia. Tulia hapo. Yesu huyu tunayemfuata ni wa kuheshimiwa sana. Ana mamlaka ya kufufua maisha yako. Na leo nimepewa mamlaka, maisha yako yatafufuliwa. Leo nimepewa mamlaka ya kutabiri mwaka utakayekuwa mwema. Japo kuwa mbingu zinaniambia kuna tatizo tuko huko ndani, lakini wewe uliyekuja na kutaka kusikia sauti ya mbinguni, wewe utapata shida.
Amen.
Inua mikono yako vizuri. Yesu akatembea. Yesu akatembea na wanafunzi wake. Na alipokuwa akitembelea area fulani, wanafunzi wake wakaanza kumuonyesha majengo. Wakaanza kumuonyesha majengo. Hey, piga Yesu makofi nakwambia.
Yes.
Wakaanza kumuonyesha nini? Inua mikono yako sikia aliwajibu nini?
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Haleluya!
Amen.
Gusa jirani yako mwambie mtumishi wako na habari njema kwako. Amini tu. Mwambie tena amini tu. Mguse na mwambie amini tu. Utaona kama waota ndoto.
Naona kama waota ndoto. Amen.
Amen.
Ni vile wewe hata saa hii ukigeuka, ukiingia nyumbani kwako, unafikiria, jameni nitalipa nyumba na nini? Jameni biashara imehara. Jameni mwanaume wangu amepotea. Jameni mke wangu ameenda. Jameni mimi nitajenga wapi na sina baba sina mama? Yaani kwa akili zako umefikiria, umetumaini vitu vya dunia hii. Nataka nikupe habari njema. Aliyekuumba yuko. Na ndiye tumekuja kwake.
Amen.
Wangapi wamekuja kwake?
Amen.
Wangapi wamekuja kupokea?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeah.
Raha ndani ya roho.
Amen.
Wangapi wanatambua aliumbwa na Mungu? Wangapi wanatambua aliumbwa na Mungu? Kwa sababu uliumbwa na Mungu aliye hai, yule aliyemtuma Yesu Kristo.
Amen.
Nina habari njema nikiwa mjumbe wake.
Amen.
Amen.
Nina habari njema na sasa ninadeliver kwako hiyo habari njema.
Oh yes, Lord.
Inua mikono yako. Neno limesema, neno limesema, na mtu angalilie sana. Najua injili ikiingia sana.
Bado.
Injili ikikuwa tamu sana watu wanaweza sahau. Wakabaki 2021. Haleluya.
Amen.
Sema mimi sibaki. Nimeshafika kanisani.
Nimeshafika kanisani.
Na nitaruka hapa hapa.
Itaruka hapa.
Ninang'oa ya zamani.
Ninang'oa ya zamani.
Nitapokea mapya.
Nitapokea mapya.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako. Wanafunzi wakaanza kumwonyesha Yesu majengo yaliyojengwa ni wanadamu. Yaliyojengwa ni wanadamu. Yaliyojengwa ni nini? Hebu rudia kwa hiyo point. Ndio ujue leo utatoka hapa na kitu kama kitu. Utatoka hapa na kitu kama kitu.
Naye akajibu
Inua vizuri.
akawaambia, hamuyaoni haya yote? Hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninauliza swali, nani alizaliwa na utajiri? Nani alizaliwa na utajiri? Utajiri unapatikana na mtu akizaliwa ama upatikani?
Unapatikana.
Wangapi wanajua atapata? Wangapi wanajua atapata utajiri wa Mungu wa mbinguni? Haleluya! Sasa kunaonekana baada ya Mungu kukuumba vizuri, akakuumba akakumaliza tumboni mwa mama yako, ukatoka nje ukaonekana na mazinga umbwa.
Ndio hiyo sasa.
Ukaonekana na nini?
Masinga umbwe.
Wakaanza kuuliza, huyu msichana mzuri hivi atasoma aende university?
Ndio hiyo.
Huyu kijana mzuri namna hii anaenda kuwa
Pailo.
pilot. Huyu amejenga nyumba jameni, amenunua majini ama amefanya nini, akasondoea pesa zikapotea. Wakafanya sarakasi. Ukaja mjini Mombasa, badala ya kubarikiwa umebaki kuwa pesa ikiingia kwa mfuko inaenda kama umeme. Inua mikono yako juu mbinguni. Hakuna kitu, pesa yako 2022 itakaa na utaenda kutenda jambo kule kwenu.
Amen.
Haleluya! Yesu akanena. Yesu akanena. Yesu akafanya nini?
Akanena.
Nena.
Yesu akafanya nini?
Akanena.
Akasema nini? Hakuna jengo litakalosalia juu ya jengo nyingine ambalo haitaporomoshwa.
Hallelujah.
Ile jengo limejengwa na shetani kwako, bomoa sasa. Bomoa kabisa. Bomoa kabisa. Hiyo nyumba mbaya, hiyo majini, hiyo vikwazo, bomoa kabisa. Bomoa kabisa. Bomoa, bomoa.
Bomoa kabisa. Huo mjengo wa mashetani, huo mjengo wa majini, huo mjengo wa uganga, huo mjengo wa masikini, huo mjengo wa ufukara, huo mjengo wa laana, wa kuzuia pesa, bomoa. Walijenga kwa akili zako, usiendelee. Walijenga kwa pesa yako, usinunue gari. Bomoa hiyo kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hiyo hanga waliozuia jina la Yesu Kristo.
Katika Yaani mimi nakushangaa. Unapiga pu pu, unajua ni mtu unapigana naye, ni roho iko hai. Ni roho iko hai. Ndio maana Yesu alipewa silaha. Shetani hakupewa silaha. Yesu alipewa upanga, moto, radi, mikuki na kila aina ya silaha ili kuharibu kinachokuwa kimesimama mbele zake.
Amen.
Sasa wewe unapofanya po, unagongana na kitu kiko hai. Niliambia mwingine hapa akuje apigane. Alipigwa ngumi. Alipigwa ngumi moja. Moja tu. Moja tu kuu chini. Inua mikono yako. Inua mikono yako, sema Bwana, Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Wewe Yesu wa Nazareti.
Wewe Yesu wa Nazareti.
Yesu mwana wa Daudi.
Yesu mwana wa Daudi.
Nirehemu.
Nirehemu.
Yesu.
Yesu.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Nirehemu.
Rehemu.
Pasua yeye. Malizana na yeye. Huwa kabisa. Pasua yeye. Na panga za moto. Mmepatiwa mamlaka. Mmepatiwa mamlaka. Mpige kabisa. Nakwambia wewe. Piga yeye. Huwa kabisa. Huyo nyoka amekuandama siku nyingi sana. Hiyo mashetani. Hiyo mashetani. Piga. Twende twende. Twende twende. Twende twende.
Twende twende.
Pasua.
Twende twende.
Pasua.
Twende twende.
Pasua. Pasua. Uchawi. Pasua. Mganga. Pasua. Jini.
Pasua.
Pepo.
Pasua.
Silaha.
Pasua.
Unaotumia.
Pasua.
Uchawi.
Maanisha. Maanisha kabisa. Hiyo roho. Pasua. Pasua.
Hiyo roho ya 2021 iliyokuwa imekulalia, Yesu ua. Ua kabisa. Tamka mbie, toka. Toka ndani ya nyumba yangu. Toka kwa watoto. Toka kwa kazi. Toka kwa hiyo biashara. Mulipue kabisa. Mulipue kabisa. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu shuka. Shuka kabisa.
Ua. Ua. Ua jini.
Ua kabisa.
Yesu ua.
Sauti yako. Ua. Hiyo pepo, hiyo jini, huyo mchawi, huyo mganga, hiyo nyoka inayokuandama,
Hiyo devil, hiyo devil worship, hiyo agent. Yesu rarua. Yesu rarua. Yesu rarua. Hiyo power yake, hiyo laini zao. Yesu kata. Yesu kata. Ua, ua, ua. Ndio huyo, ndio huyo. Yesu ua kabisa. Ua kabisa. Ua kabisa. Hizo faili za maajenti. Ndio huyu, ndio huyu. Ndio huyu, ndio huyu. Haui. Ua kabisa. Ua kabisa. Huyo devil worship. Maliza power. Kwa madevil worship. Maajenti wote. Maliza kabisa. Maliza kabisa. Umetoka wapi wewe? Utapona. Utapona. Moto wa Yesu. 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 Yesu mwana wa Daudi. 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 Ua kabisa. Ua kabisa. Hiyo pepo katika
jina la Yesu Kristo. Yesu. Yesu.
Ndio hiyo. Mmemwona serious? Ndio hiyo. Huyo mtoto alikuwa ametumwa kimashetani. Sasa mbingu zimekubali. Inueni mikono. Mmekuwa mfungwa kwa muda mrefu. Inueni mikono yenu juu. Nimekwambia uvuki.
Inua.
Uvuki mwaka ukiwa na demonic. Hata kama unatumika bila kujua. Kaa tayari, inua mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako kwenye kiti cha enzi. Sema Yesu.
Yesu.
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Daudi.
Yesu. Mwana wa Daudi ni rehemu.
Daudi ni rehemu.
Yesu. Mwana wa Daudi ni rehemu.
Daudi ni rehemu.
Yesu. Mwana wa Daudi ni rehemu.
Yesu. Simba wa Yuda. Yes.
Tamka panga za moto. Panga za moto.
Panga za moto. Panga za moto.
Panga za moto.
Panga za moto.
Panga za moto.
Panga za moto.
Kuzimu ndani. Wenye kuteka ibada. Wenye kuteka watu. Wenye kuteka watu. Panga za moto. Panga za moto. Panga za moto. Twende twende. Panga za moto. Yesu. Panga za moto. Wachilia panga. Panga za moto. Mahali walipo. Panga za moto. Mahali wamejificha. Hiyo mahali wamejificha. Yesu ua. Ua kabisa. Ua kabisa. Mahali walijificha. Mahali walijificha. Ua Yesu. Ua powers zao. Ua connection. Ua kabisa. Panga za moto. Ua kabisa. Maliza kabisa. Hizo powers zao. Wakijaribu hakuna connection zote. Ua kabisa. Ua hiyo powers. Hiyo powers ua. Ua kabisa. Kwa hiyo mikono. Ua kabisa. Laini zao. Mahali wameketi. Ndani ya mapango. Ndani ya mizimu. Mahali wamepanga vitu Tangaza moto. Ua yeye. Ua yeye. Hosi yake. Ua yeye. Ua yeye. Ua yeye. Ua yeye. Ua yeye. Ua kabisa. Hiyo nyoka. Ua kabisa. Ua kabisa. Hiyo mashetani. Hiyo majini. Chinja kabisa. Chinja kabisa. Panga za moto. Panga za moto. Ua kabisa. Ua manyoka. Ua manyoka. Ua manyoka. Ua manyoka. Ua mizimu. Ua mashetani. Ua kabisa. Kausha na moto. Kausha na moto. Ndani ya shimo. Ndani ya nyongo. Chini ya kitanda. Ndani ya shimo. Mahali wamewekwa. Ndani ya shimo. Mahali wamewekwa. Wamepewa damu. Yesu kausha. Ua kabisa. Ua hiyo chini. Ua kabisa. Ua kabisa. Malizana nayo. Imeselenda. Ua kabisa. Wachilia. Wachilia watu wa Mungu. Yesu mwana wa Daudi, okoa watu wako. 2021 wavuke kabisa. 2022 wakiwa hawana magonjwa, hawana mapepo. Yesu ua kabisa. Ua kabisa. Katika
jina la Yesu Kristo.
Ya, mmebakia dakika 12 tuingie kwenye kitu. Haya, usipong'ang'ana uvunje kile kiko ndani yako sasa, shauri yako. Inua mikono. Inua mikono yako.
Yesu.
Neno limetuambia kile tumekanusha duniani mbinguni
kimekanushwa,
na kile tutakubaliana nacho Mungu atakitenda ama hatakitenda.
Atatenda.
Wangapi wako tayari kuvuka mwaka wakiwa wasafi? Haya, tunaenda mara moja alafu tujifunike na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, pomoa! Pomoa! Pomoa madhabahu. Ile iko kwenu, ile iko kanisani, iko kwa biashara, iko kwa nyumba, iko kwa maisha yako. Pomoa kabisa hiyo madhabahu ya ufukara. Haribu kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa. Hiyo mashetani lazima yaende, lazima yaende, lazima yaende. Bomoa kabisa, bomoa kabisa kwa jina la Yesu. Bomoa kabisa kwa jina la Yesu. Katika
jina la Yesu Kristo.
Haya, inua mikono yako. Inua mikono yako straight. Inua mikono yako straight. Kila mahali inua mikono straight.
Inua mikono yako kwa Yesu.
Inua mikono yako. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mfalme wa Israeli.
Mfalme wa Israeli.
Baba yetu wa mbinguni.
Baba yetu wa mbinguni.
Wewe ulitupigania.
Wewe ulitupigania.
Kwa kifo chako msalabani.
Kwa kifo chako msalabani.
Ukaniunganisha na Mungu.
Ukaniunganisha na Mungu.
Nami nimeamini.
Nami nimeamini.
Nitakombolewa.
Nitakombolewa.
Na kuokolewa.
Na kuokolewa.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Inua mikono yako vizuri sana na utamuke kwa force. Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Andika jina langu.
Andika jina langu
kwa kitabu cha uzima.
Cha uzima Wa milele.
wa milele. Futa jina langu.
Futa jina langu kwa kitabu Cha mauti.
kwa kitabu cha mauti. Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Yesu ni rehema.
Yesu ni rehema.
Yesu mwana wa Mungu ni rehema.
Yesu mwana wa Daudi ni rehema.
Yesu, Yesu mwana wa Daudi ni rehema.
Yesu mwana wa Daudi ni rehema.
Very good.
Asante.
We. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu vizuri.
Takatifu.
Tamka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Yako, Mwili wako, Kazi zako, damu ya Yesu, Ujasiri, damu ya Yesu, Mwaka mpya, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Damu ya Yesu. Damu ya Damu ya Yesu. Damu ya Damu ya
Katika
jina la Yesu
Yesu Kristo.
Angalia.
Saa hii ni kama kuoga tunaoga. Saa hii sasa pamebakia dakika kama 5, 6, 7, 8.
8.
Inua mikono yako uoge mbele za damu ya Yesu. Yaani ujue wakati unaita damu ya Yesu, yaani unatakaswa, unatakaswa na blood of Jesus ili uingie 2022 ukiwa safi. 2022 ndio ile neno sasa nitatoa ikuvae na iende itimie.
Amen.
Nitatuma neno na utatoka hapa na neno na unaenda kupokea.
Amen.
Inua mikono yako mbinguni. Sema, ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
nakuamini wewe.
Kuamini wewe.
Kutumwa kwako duniani.
Kutumwa kwako duniani
ilikuwa ni ukombozi.
Kwa ni ukombozi.
Na hapa nilipo, nangojea damu yako.
Na hapa nilipo, Nangojea damu yako
iliyomwagika msalabani.
Iliyomwagika msalabani.
Uliitwa ni Bartimayo.
Uliitwa na Bartimayo.
Ni mwana wa Bartimayo.
Na mwana wa Bartimayo.
Akiwa hana macho.
Akiwa hana macho.
Lakini alikuona na akapona.
Lakini alikuona na akapona.
Leo nimekuja na mahitaji mengi.
Leo nimekuja na mahitaji mengi.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninaporuka mwaka.
Ninaporuka mwaka.
Nipe kibali kutakasika kwanza.
Nipe kibali kutakasika kwanza.
Ndio nikipewa baraka zangu.
Ndio nikipewa baraka zangu.
Nami nikabarikiwe.
Nami nikabarikiwe.
Kwa jina la Yesu tamka kwa nguvu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Katika
jina la Yesu Kristo.
Sema hivyo, nimeinua mikono yangu. Naomba nikapokea hivyo. Sadaka nitakayeenda kuitoa, wacha ikanitoe kwa wachawi, ikanitoe kwa laana, nikapate kibali nyumbani kwako. Nimekupea jina langu, usiniache baba yangu. Inua mikono yako kabisa. Inua mikono yako kabisa. Mwambie Bwana Yesu, takasa mikono yangu.
Takasa Yesu mikono yangu.
Takasa, weka mikono yako ukifanya hivi.
Yesu, takasa Yesu.
Mwambie takasa magonjwa, takasa ufukara, takasa kila kitu, takasa kabisa kabisa.
Nitakasa Yesu, takasa, takasa mwana wa Daudi, takasa mfalme, takasa mtakatifu, nitakasa, nitakasa.
Takasa, takasa, takasa.
Yesu.
Takasa Mungu wa Israeli.
Takasa Yesu.
Takasa, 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 takasa.
Inua kabisa
Takasa, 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 takasa.
Mwambie Bwana kutakasa.
Takasa, takasa. Waimbaji wa nguvu na wataka hapa. Takasa, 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 takasa. Takasa, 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 takasa.
Endelea
Takasa, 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 takasa.
Utakaso mwili wako wote, maisha yako yote, kila kitu.
Takasa, takasa, takasa.
Bwana majeshi, takase.
Sema amen. Twende chini, twende chini, twende chini. Twende chini, utamtolewa pale chini. Ehe. Hesabu. Twende, twende. Sema mimi hapa.
Mimi hapa Niliyowekwa na mchawi.
niliyowekwa ni mchawi. Na magonjwa na laana.
Na magonjwa na laana.
Hata ndani ya shimo.
Hata ndani ya shimo.
Mimi leo nitatoka na familia yetu.
Mimi leo nitatoka na familia yetu. Tulia hapo hapo, tutahesabu 2, 3 mpaka mwisho.
Tulia.
Ngojea tu. Tulia hapo hapo, tafakari mahali umewekwa, tafakari mahali ulikuwa umezikwa pamoja na jamii yako. Anza kujiandaa kabisa ukijua kwamba yule aliyekufunga ni mwanadamu, lazima utolewe kwa jina la Yesu. Tafakari kabisa mahali uliwekwa na ndui, lile shimo uliwekwa, haijalishi ni ndefu kiwango gani. Wacha Bwana wa majeshi akaandae moyo wako, akaandae maisha yako, akaandae njia zako.
Tamka hizo dakika ndio tujue. Twende, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Tulia hapo.
19, 20, 21 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, 30, 31 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, alafu 41, 42 na 3 na 4 na 5 na 6. Kwanza twende juu.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Pa, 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 pa. Yeah. Jesus. Hey, hey. Wow. Yeah. Yeah. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Shangwe na vigelegele. Mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa.
Haya.
2022 Yesu osapata. Hey! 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 Sawa. Hey! Hey! Kamata, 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 kamata ngita ya Yesu, kamata, kamata, kamata ngita ya Yesu, kamata, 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 kamata tukone, kamata tangazo, kamata tuimbe, kamata, kamata, kamata turuke, kamata ngita ya Yesu, kamata, kamata, kamata ngita ya Yesu, kamata, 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 kamata tucheze, kamata bongora, kamata tucheze, kamata ngita ya Yesu, kamata, kamata, kamata ngita ya Yesu, kamata, kamata, kamata tucheze, kamata turuke, kamata omboko, kamata turuke, kamata 22, kamata 22, kamata tucheze, kamata, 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 kamata ngita ya Yesu, kamata, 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 kamata,
kamata ngita ya Yesu,
kamata,
kamata.
Sifa. Wangapi wanajua ameruka vizuri sana? Bwana Yesu apewe sifa. Happy New Year! I wish you the whole year a good life, good things, happiness, no sicknesses, no badness. Hallelujah! Ninakuishi mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa.
Amen.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tutabarikiwa.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu
tumebarikiwa.
Hakika imempendeza, imegharimu mkono wake.
Ni mwaka huu, ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tumefunguliwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tumebarikiwa. Ni mwaka huu, ni mwaka wa Yesu, ni mwaka huu tumepanda vyema. Mwaka huu
ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa.
Ni mwaka huu, ni mwaka wa Yesu, ni mwaka huu Yesu anarudi. Mwaka huu
ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tumebarikiwa.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tumefunguliwa. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu tumepona sote, ni mwaka huu tushukuru Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka huu tumebarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa Yesu, ni mwaka huu tunainuliwa. Mwaka huu
ni mwaka wa Bwana, mwaka huu
tumebarikiwa.
Suni, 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 suni.
Toka mwaka wa 2019 tumekuwa kama wafungwa. Kumbukeni, kumbukeni kesha ya kwanza
Unatosha. Unastahili Jehova.
Tulikesha mwaka wa 2019, 2020 hatukukesha. Sasa 2022 tumekesha. Inueni mikono yenu na kushukuru. Mwambie Bwana ni asante, Yesu ni asante, Mungu wa mbingu ni asante. Utukufu na sifa zikurudie juu mbinguni, Mfalme. Shukuruni, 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 shukuruni kabisa.
Oh, Yesu anasema mtakatifu. Hatuna cha kukulipa Bwana.
Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Yesu ni asante.
Wewe ni wa kipekee na wa ajabu. Unastahili Bwana. Umetuwezesha Bwana,
Asante Masia, asante Rabi, asante Masia,
Utukufu wote ni wako, sifa hizi ni zako.
asante
Oh Baba ni asante, Yesu ni asante, Mungu wa mbingu na nchi ni asante, Mtume Yesu ni asante, Nabii Yesu Kristo ni asante, Mtakatifu ni asante, Mungu wa rehema Baba ni asante, Yesu ni asante, Mungu wa rehema ni asante, Mfalme wetu ni asante, Jehova ni asante.
Asante Bwana wa majeshi, asante Mfalme wa wafalme, asante umeinuliwa juu, asante umetutoa mbali, asante umetupigania, asante Bwana wa majeshi, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako na uweza wako na mamlaka yako Bwana. Umeketi juu sana Bwana, umeinuliwa juu zaidi ya vitu vyote Bwana. Heshima na utukufu ziko kwako Baba. Unasema unaheshimu wanaokuheshimu. Amini.
Siku ya leo,
Siku ya leo
siku ya kwanza 2022, tarehe 1, leo nasimama kuungama dhambi zote kwa familia yangu.
2022, tarehe 1, leo nasimama kuungama dhambi zote Familia yangu.
Weka mikono yako hivi, inaonekana. Ujue hapa angani ni bahari ya kioo. Hapa angani ni bahari ya kioo. Na Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi anakuona. Ukiwa ni mwizi, ukiwa ni mchawi, ukiwa wewe ni nani, kitu kile ameficha ndio hicho tunakiona. Inua mikono yako, ole ni wako. Inua mikono yako. Sema, ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi,
mwaka huu 2022 nasiungama dhambi za damu yangu.
mwaka huu 2022 Naziungama dhambi za damu yangu.
Tena neno ukiwa na usujaa, sababu ni kitu kinaenda mwaka mzima. Mwaka huu nasiungama dhambi
dhambi za jamii yangu yote
za jamii yangu yote na nyumba ya Israeli.
Na nyumba ya Israeli.
Leo nainua mikono yangu,
Leo nainua mikono yangu
nikimpinga mpinga Kristo,
nikimpinga mpinga Kristo,
mahali watakusanyikia,
mahali watakusanyikia katika mataifa yote, ulimi wao tunaupindua,
katika mataifa yote, ulimi wao tunaupindua, tunaupindua. Sunguka, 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 sunguka. Mahali ulipo sunguka tu, round, round, round. Pindua ndimi zao, hakuna kuelewana. Ile mipango anatupangia, saini zao waliosainiana, wakisema wao watafanya Wakristo vitu gani, watafanya Wakristo vitu gani. Midomo yao geuza kabisa, geuza ulimi wao, geuza ulimi wao. Inua mikono yako juu, sema amen. Ombeni kabisa, tamka kabisa, mwambie Bwana, tunasimama mbele zako mtakatifu Yesu uliyeshinda kifo na mauti, Yesu uliyekuweko na uko na utakaye kuja, mkombozi wetu, mfalme, mkombozi wetu mtakatifu, ulishinda kifo na mauti, nawe ndiwe tumaini letu Baba.
Mazito, lakini Bwana atawezesha wale ambao watamtumainia. Baba, tunakuhitaji, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uweza wako na nguvu zako Bwana, dhihirisha katika nyakati tukuze Bwana katika uweza wako, katika mamlaka yako Bwana.
Tuangalie Mungu wetu, tuangalie mkombozi, tuangalie jinsi tunavyoteseka, tuangalie ile mipango iko, ikiwa ni mapenzi yako na ikawe, na ikiwa si mapenzi yako ikavunjike.
Tembea katika tembea katika nyakati hizi ukiukomboa wakati tunasema giza.
Bwana, tutetee kama vile ulivyosema, uliongea na kinywa chako ukasema utatutetea usiku na mchana. Nami niko mbele zako mkombozi. Omba kabisa, tamuka, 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 tamuka. Mwambie Bwana, niko mbele zako. Yesu, niko mbele zako. Wewe ni Mungu mkuu uliyemtoa Yesu Kristo akiwa nabii na ukatoa sheria za maombezi. Naomba kibali ukaniokoe, naomba kibali ukatupiganie, naomba kibali ukawa pamoja nasi, naomba kibali Enda mbele za Bwana. Wacha kuomba kama kutafuna mdomo. Enda mbele za kiti cha enzi. Mwambie Mungu wa rehema, hapa nilipo kama si wewe, sina mwingine anaweza kunisaidia.
Oh Yesu. Sema na Jehova. Tamuka, tamuka, tamuka. Maandiko yanasema misingi ya ulimwengu inapoharibika,
Hayo umeyasikia. Hakuna vile tunaweza kubadilisha Biblia iwe si ile tunaomba nayo. Hakuna. Na ndio naambiwa usome Biblia ikujae. Siku ile zitaanza kuzuiliwa, upate kujua utajiokoa namna gani. Omba kabisa bila kutafuta mdomo. Mwambie Mungu kitu.
Tamuka, tamuka, tamuka.
Mwambie Bwana, tumefika 2022 na hatutaki kuhangaika mfalme. Wewe ulituahidi mambo mema na mazuri. Mahali ulipo Baba, tufiche chini ya uvuli wako. Tupiganie kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu Jehova.
Oh Yesu.
Baba, mipango yote iliyopangwa ni shetani.
Bwana Yesu.
Mipango yote iliyokuja na ibilisi, Bwana tuepushe kwa nguvu zako.
Masia. Oh Yesu.
Tamuka, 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 tamuka.
Sema maisha. Tamuka, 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 tamuka.
Ombea nchi yetu.
Tamuka kwa sababu
Mungu akaifunika na kuificha chini ya mbawa zake. Mungu ana uwezo wa kutenda maajabu katika nchi yetu. Watu wetu ni watu wameokoka. Watu wetu ni watu wanamcha Mungu. Twende mbele za Mungu tumwambie Bwana asaidie nchi yetu, asaidie taifa yetu, isije kaingia kwa mtego wa ibilisi. Baba, tunakuomba mfalme, wewe ndiye mwenye kuepusha, wewe ndiye mwenye mipangilio yote. Unasema kwa kinywa chako, mawazo yako iko mbali na mawazo yetu, na mipango ya mwanadamu iko mbali na mipango yako. Mungu ketie kwenye kiti chako cha enzi, tunasema na wewe usiku wa leo Baba, ni usiku wa tarehe 1. Tunapinga ile zote za mpinga Kristo. Yesu mtakatifu, tunapinga ile zote za mpinga Kristo.
oh, basi.
Tunapinga mipango yote anayepangilia.
Oh, basi.
Wacha ikapose, ikaparalyze mahali inapangiwa. Mungu wakisha moto, wakisha moto wa Roho Mtakatifu, wakisha moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza mbinu zao, teketeza mbinu zao, teketeza mipango yao, wacha ukavunje mipango yao. Baba, tunahitaji taifa letu likawe la amani. Tunahitaji taifa letu likawe la amani. Baba, tunahitaji taifa letu likawe la amani. Ee mfalme uishie milele, uliyetuambia wewe ndiye tumaini letu, basi tunakutumaini ukatuokoe. Bwana wa majeshi, Mungu wetu,
Hatuwezi pita.
tunapata
Hatuwezi pita. Sema na Jehova. Sema na Masia. Sema na Masia.
hizo taarifa,
Oh Yesu.
tunapata hizo taarifa.
Oh Yesu.
Mwenyezi shuka Baba. Yesu sikawie mtakatifu, tetea wa Kristo. Yesu tetea wa Kristo. Ipo kabisa.
Lipua mitambo yao.
Hiyo imani mbaya, hiyo imani mbaya imeingia.
Lipua Yesu. Lipua Yesu.
Kuabudu masanamu, twende twende, hata hiyo hiyo huyo popu na miti zake tunakataa, vunja kabisa huo mkataba, tunaularua, tunaweka moto, weka moto, weka moto.
Lipua. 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 Sauti yako. Tamka. Hiyo vituko. Pua. Pua. Covenant. Choma hiyo magano, choma hiyo covenant, choma.
Powerless, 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 ichomwe kabisa, iishe kabisa.
Choma. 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 Choma.
Powerless kutoka juu mbinguni, huo mswada, hiyo mabituko tumeyakataa, isitupigie sisi, hiyo ni yao, si yetu kabisa, isiende mataifa yote.
Choma. Choma.
Tumepinga kabisa, tumekataa kabisa, tumekataa kabisa. Ikiwa ni nia zao, wameteka zikiona. Yesu tunakuita ukuja haraka sana. Yesu kuja kabisa, Yesu kuja kabisa, Yesu kutana na wao kabla hawajatufikia. Yesu kutana na wao. Tamuka na nguvu zako, tamuka na uwepo wako, tamuka na mdomo wako. Yesu shuka, Yesu shuka, kutana na wao, kutana na wao.
Choma Yesu.
Soma Yesu.
Na wao. Kutana na wao. Wasitufikie kabla hujafika. Wasitufikie kabla hujafika. Fika mbele yao. Wewe ni jemedari ya vita vyote. Tunakabidhi kwako. Tunakataa kabisa hiyo imani mbaya, vituko vya kuhangaika, za kupindua imani, za kuzuia watu wasije wakaabudu. Yesu, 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 tunakuita. Choma kabisa, choma hizo falme, falme za giza, kuzimu ndani, pesa zao zote, pesa zao zote, akili zao zote. Yesu, block kabisa, maliza kabisa kabisa, maliza kabisa kabisa. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, katika
jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante Mfalme.
Sema tumekataa.
Kataa.
Tamka na nguvu na ujasiri.
Tumekataa.
Hiyo mipango yote
tumekataa.
Hiyo mipango yote
tumekataa.
Hiyo mipango yote
tumekataa.
Kwa jina la Yesu Kristo
tumekataa.
Maandiko inatuambia kile tumekataa duniani mbinguni kitakataliwa.
Yes.
Hiyo vitu za kwenda kupelekwa mali kwa imani ambayo si yetu, kwa jina la Yesu tumekataa. Kwa jina la Yesu tumekataa.
Kuinamia miungu yao.
Kuinamia miungu yao tumekataa.
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tumekataa. 2022 tumekataa. Milango yote ipate kufungwa katika
jina la Yesu.
Ikubalike. Yesu Baba mtakatifu, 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 mwenye enzi, tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu. Funga kabisa kuzimu ndani, funga kabisa, funga hiyo maroho, funga hiyo maroho, funga hiyo majini, funga hiyo wocha, hizo powers zao katika
jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako kabisa ukielekeza kwangu. Niombee kabisa kama unapenda kanisa liinuke. Kama unapenda na hata wewe ukatetewe. Niombee kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana akaniinue kiwango cha ajabu. Mwambie Bwana inua kabisa, inua huduma yako. Mwambie Bwana sasa tukumbuke kupitia mtumishi wetu. Mwambie Bwana mtumie mtumishi kiwango hakijawahi onekana. Omba, omba, omba kabisa kabisa. Na wote wale nitakuwa wananisaidia kazi. Niombee, lakini nitakuwa najua natafuta sana. Omba kabisa, tamuka, tamuka, tamuka.
Ushindi, tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila maroho, kila mikataba watakao kuja Baba, kwa njia moja utawatawanya kwa njia saba. Baba, vita hivi ni vyako Bwana. Bwana majeshi, kamfiche mtumishi wako Baba, kampiganie Yesu vita hivi Baba.
Niombeni, omba, omba, omba kabisa kwa ujasiri. Usiwe unalala, usiwe umenyamaza kinywa chako. Tamka kitu. Ikiwa unajua huwa anakuombea na Mungu anakutendea. Tamka kitu, tamka kitu. Tamka kitu, tamka kitu, tamka kitu.
Baba, nguruma toka mbinguni, ni kwa sababu unasema kile umeanzisha utakamilisha, utakamilisha, utakamilisha. Mungu wa Elija, Mungu wa Elisha ulionekana Bwana, ulikuwa na jeshi la malaika juu ya mlima Baba, ukaweke ukuta ule ulimwekea mtumishi wako Ayubu. Baba, utatamalaki na kutawala. Tumekataa mikataa, tunajifungua, tunajifungua, tunajiweka huru, tunajiweka huru
kabisa. Fungua mahali walikufunga, mahali walikufunga, fungua kabisa. Mahali pa Biblia yenu ilifungwa, wafungue kabisa. Fungua biashara, fungua kanisa, fungua, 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 fungua watoto wako, fungua hiyo biashara yako, fungua mume wako, fungua mke wako, fungua familia, fungua kabisa. Sijui kama uko serious. Be serious, be serious. Akili yako iweke hapo.
Fungua mfalme, fungua Yesu kilichofungwa. Isaya 55 mstari wa 8. Soma nami. Maana mawazo yangu si yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote yale niliyolituma.
Amen.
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 Neno imetumwa kwako.
Amen.
Wewe uliyekuwa mgonjwa wakati tumekataa magonjwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekosa kazi kwa muda mrefu, baada ya kuteseka sana, kwa jina la Yesu Kristo unaenda kupata kazi mwaka huu tumepata wa 2022.
Amen.
Wewe ulitengwa ukawa huna maana tena, umeponea kifo kwa muda mara nyingi sana, unarudia tu kunywa poison, kujirusha, kufanya nini, lakini leo uko hapa katika hii mkutano. Bwana wa majeshi amesikia kilio chako na utaenda kuinuliwa mwaka wa 2022.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na uvimbe umekusumbua kwa muda mrefu, una miaka karibu kadhaa tangu huo uvimbe umekupata. Basi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyeponya waliokuwa wagonjwa wakati alipokuwa hapa duniani, amekuponya siku ya leo.
Amen.
Wewe ambao kazi zako zilikuwa zimekufa na ulikuwa umehuzunika sana, na hata mpaka saa hii ukiangalia huna capital, basi nataka kukupa habari njema ya Yesu Kristo. Amechukua mzigo wako na kukurudishia biashara yako zaidi ya vile ilivyokuwa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umepambana sana ukitaka kwenda nchi za nje. Ni Mungu amekuzuia usiende, kwa kuwa ukienda mauti yako itatokana na huko. Kwa hivyo Bwana amezuia hiyo safari kwa ajili ya hayo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, wakati kwa wakati utokwa na maji inanuka, kuanzia dakika hii imekauka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, nyumba yako inajawa na inzi kwa muda mwingi, unakaa hata ukiweka usafi kiasi gani, mainzi ile kubwa ya chooni inakuja na kuingia. Wacha nikupashe habari, wakati tumeendelea na vita, Bwana wa majeshi ameua wachawi wako watatu.
Amen.
Utasiona hizi tena kwako. Wewe uko mahali hapa, kuna nguo yako ilipotea kwa muda, alafu baadaye ikaregeshwa, na kuna mahali ilikuwa imekatwa kipande. Bwana anaifunua nguo hiyo, ilipelekewa mtu akaitengeneza na akarudisha, na aliporudisha ndipo ule ugonjwa unausikia wa kuchomeka kwa tumbo ndani mpaka miguu na upande wa kiuno, unashikwa na moto ambao juu unatoka wapi. Umepimwa na upatikani ugonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye na power, amekuponya siku ya leo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa umetafuta Bwana kwa muda mrefu, unahitaji kuoleka. Bwana amekwambia kwa sauti ya huruma sana na ya upole, kanyenyekee mbele zake, kaanguke miguuni pake, muda ambao hauko mbali, muda wa miezi 4 ikiisha, atakupea mume ambao ni permanent, hamtakuwa na shida tena.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, Bwana wa majeshi anaenda kukupatia mimba ambao hii mimba mtoto wa kwanza utamuita Samueli, atafuatwa na mtoto wa pili utamuita Daudi, atafuatwa na mtoto wa tatu utamuita Ana, atafuatwa na mtoto wa nne utamuita Yona. Huyo ni mtu amekaa sana muda mrefu bila kuzaa, lakini mbingu leo zimefungua utumbo wake.
Amen. Thank you, Jesus.
Na mtoto wa mwisho kabisa ninamuona hapo, watawachana na muda wa miaka 5 baada ya kuzaa wanne wakiwa wanafuatana. Au huyu wa mwisho atakuwa ni msichana, naye utamuita Sara. Mchawi alilete chupa akaichimbia chini. Wacha nikupashe habari, kesho utasikia habari ya kile kitu kitakuwa kimetendeka huko kwenu. Ni mambo makuu sana. Utukufu na sifa simurudie mwenye enzi.
Asante Yesu.
Tuko mahali hapa, tumekuwa na kilio kwa ajili ya maisha yetu kila wakati, na tumekuwa tukilia na tukiomba. Hii ni onyo, Roho ananena, anasema msiwe mkilalamika sana, muwe mkimpa utukufu na kuomba na kusoma neno lake kwa utulivu na unyenyekevu na kuregesha utukufu kwake. Atakuwa akiwajibu maombi yenu sawa na vile mtakuwa mumeomba.
Amen.
Bwana wa majeshi analalamika, anasema huwa mnalalamika sana, na ndiyo maana miujiza mingi haijibiwi kwa ajili ya manunguniko yenu. Simamisheni manunguniko ili mpate kuona ukuu wa Mungu jinsi unavyokuja ukiwa na power.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na maisha magumu sana. Umekuwa na maisha magumu sana, ukafikiria hata kuua watoto. Basi Mungu wa Israeli amekufungulia mlango, utatishia hata majirani wako, hata familia yako itakuita majina makubwa mabaya machafu, na itakuwa ni Mungu atakuwa amefungua huo mlango wa hizo baraka.
Amen.
Baraka hizo zitaletwa na mtu kutoka nje, atakuja na mtakuwa tu, itakuwa kama surprise. Mbingu zitafungua huo mlango na utaitwa mbarikiwa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, Bwana wa majeshi anapeana maombi mazito kwenu. Boma yenu ililaaniwa na mmesambaratika. Bwana anasema chukua siku 14 uombe, yaani kwa huu mwaka uchukue mara tatu, 14 kwanza katikati pale mwezi wa 6 ama 7 funga 14, na kufikia pale karibu Disemba ama Septemba hapo 14 mtafunguliwa hizo laana, kwa kuwa zilikuwa zimelaaniwa na ikawa zimepeperushwa na jibu. Sioni Mungu anaenda kufanya namna gani hapo. Kuna kitu naona Mungu akienda kukifanya.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na magonjwa yanakuuma kila mahali, unasikia mwili unauma. Usiku wa leo Bwana amekutakasa, utashangaa sana ukiwa umezi dawa tena.
Amen.
Kule kwenu mmekuwa mkizika kila mwaka, mmekuwa mkizika kila mwaka.
Mauti zimefuatana, mboma yenu imejawa ni makaburi. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi, amenipeleka katika maboma. Hao ni watu 16 ninaonyeshwa kwao sasa. Hiyo mauti imesimamishwa. Uko mahali hapa, umekuwa ukisikia sauti zikinena kwa masikio yako, mtu anakuongelesha, anakuambia wewe utauawa, kimbia. Anakuongelesha, anakuambia hata watoto watauawa, anakuambia maneno ya kukutishia. Uchawi huu ulihutubiwa ni mwanamke mmoja wa huu mji wa Mijikenda, na kuanzia siku ya leo ilo pepo limekutoka na limemrudia mwanamke huyo, na kufikia kesho masaa ya jioni atakuwa kwa jeneza na kusikwa.
Amen.
Wakati tulikuwa tunaendelea na kuomba, ndipo amekatika na kuanguka. Wakiamuka watamzika kabla ya saa 8.
Amen.
Na hii uliitoa mahali kwa nyumba ulikuwa umeishi. Kuna nyumba ulienda ukaishi na ilikuwa na watu wabaya kimiungu, lakini mtapata hizo habari. Wewe uko mahali hapa, ukishika fedha yako mkononi, hata ujui umefanya nini, unastukianga pesa zimeisha, hakuna kitu umenunua cha maana. Pesa yako ilisambaratishwa. Ninaona mara tatu. Kuna wale walisambaratishwa pesa yao na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kutojitoa kwa Mungu. Kuna wale walitumiwa mchawi, amesimama kukusambaratisha usiwahi kumshinda. Na mtu wa tatu, familia yenu kuna kiapo ilipigwa na mtu na ikawa imekausha kwenu, mkawa mwezi kushika pesa. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa kusikia hiyo maombi, na hicho kifungo kimekatika. Kwa mahali hapa, huo unaumwa na tumbo, na hicho kitu kilikuwa ndani ya tumbo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai kimetoweka na tumbo lako limepoa.
Amen. Amen.
Wewe uko mahali hapa, uko na mwanamke na yuko tayari kukuwekea sumu kwa chakula, na Bwana wa majeshi atakuepushana nawe, atakasirika na atatoka na ataenda, usimfuate.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, ulikopa pesa ya mwenyewe na ukuirudisha, na ilikuwa hiyo pesa ni ya chama. Ulinyamaza na hiyo pesa na mpaka wa leo hujawahi kuzitoa. Basi Mungu wa mbingu na nchi naye akafunga milango yako kwa ajili ya kutolipa hizo pesa. Nenda ulipe hizo pesa na Mungu naye akufungulie njia zako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukisikia ndani ya koo yako kuna kitu kinacheza mahali pale, na hii kitu imekusumbua sana kwa muda. Basi kwa wakati na majira na masaa imewaidia, Yesu Kristo atapita hapo, atang'oa hicho kitu kimevimba pale katikati ya koo. Ni kama kapimbu kakubwa kamekaa hivi, ni kakubwa na kako na unywele, kako na nywele kama tatu ama nne pamoja hivi. So mara nyingi huwa inakusumbua, unakohoa kila wakati, hata umemeza dawa nyingi sana, lakini wewe una ugonjwa, ni hiyo nywele imemea pale. But Roho wa Bwana ananionyesha ako kakitu kakienda kaoze na kakatike kakatike pamoja na hiyo, na hiyo kikosi chako kitaishia hapo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, watoto wako walikuwa wamesambaratika, umekuwa na kilio kwa muda mrefu. Wacha nikupashe taarifa nzuri, Mungu anaenda kukurudishia watoto wako, nawe ukawa mwaminifu kwa Mungu, kwa kuwa watoto hao walikuwa wamepotea na kuingia kwa timu mbaya, lakini baada ya wiki kama 2 ama 3 Bwana atakurudishia watoto na watakuwa wasafi ndani ya nyumba yako. Utashangaa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekaa muda mrefu sana kutoenda nyumbani kwenu. Bwana amefungulia watu 124 wamefunguliwa kutravel kwenda kwao.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukitoa harufu ya maiti, umekuwa hata ukijipaka marashi, hiyo harufu inakukuchia na hata watu wanakuogopa na mainzi inakushika. Wacha nikupashe habari njema, Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekutakasa.
Amen.
Ui jameni, Mungu wangu. Wewe uko mahali hapa, wakati period zako zinakuja, uanguka vipande nyeusi kubwa, alafu inauma sana. Kutoka siku ya leo, kwa jina la Yesu aliye hai, umeponywa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, kuna kanisa ulienda na baada ya kwenda ulitolewa unabii, na huo unabii umekusumbua sana. Basi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lile pepo lilikuingia kwa wakati huo, Bwana amekuondolea.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukiumwa na miguu na kiuno, na saa ingine kichwa inauma sana, hata ukinywa dawa unaona uponi. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa huruma, amekuhurumia, amekuondolea huo uchawi.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na ugonjwa wa TB ya mifupa, mbingu imekutakasa mwili wako, unaenda kurudiwa na mwili wako kama zamani.
Amen.
Kuna mambo kufikia hapo mbele itakuwa si nzuri sana, kutatokezea misukosuko kidogo, na baadaye kutatokea amani.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukisikia sauti zinakuongelesha. Bwana ametenda jambo jipya kwako.
Amen.
Hizo demonic zimekuwa zikikusumbua sana. Hata saa ingine ukiwa umelala kwa nyumba yako unasikia ni kama kuna watu wamekuja. Bwana amekuondolea huo ufalme wa giza.
Amen.
Tunakuja kwako mfalme na kusema ni asante. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu.
Yes. Ndio Bwana.
Hatuna la kusema Mungu wangu.
Ndio Yesu.
Hatuna cha kukukabidhi Baba.
Ndio Bwana.
Tumekuona ukiwa Mungu wa pekee.
Ndio Yesu.
Umetuona tukiwa wapotofu.
Ndio Yesu.
Ukatutafuta, ukatukomboa kwa damu ya dhamana.
Ndio Bwana.
Nasi umetuonekania mpaka maisha yetu.
Ndio Yesu.
Umetuokoa. Umeondoa laana. Umeondoa magonjwa mazito.
Ndio Bwana.
Wewe Yesu mtakatifu wa rehema.
Yes. Ndio Bwana.
Wewe umetuinua. Wewe umepanua kanisa lako.
Yes.
Umefikia watu wako. Umewajulisha jinsi wanatakana wakae kwa sababu ya yule mwovu shetani ibilisi.
Yes.
Bwana, tuseme nini? Takatifu, tuseme nini? Kwa jina la mwanao Yesu Kristo na uweza wa Roho Mtakatifu, nakaribia kwako tu, ndipo jina lako likaitwa jina la kipekee.
Yes.
Nakemea na kuvunja, nakemea na kuharibu, nakemea na kuteketeza vitu ambao vinawafuata kule kazini, zinawafuata kule manyumbani, zinafuata katika maisha yao.
Yes.
Natamuka moto ulao, natamuka panga za moto, natamuka ushuhuda ambao wa kawaida si wa kawaida Jehova. Na kuomba Baba yangu, kama vile uishivyo, wengine hata ni wadhaifu kwa imani, hawawezi kutambua imani ya kufanya mtu apokee kitu ni kiasi gani.
Yes. Ndio Bwana.
Mtakatifu, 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 wastahili mtakatifu.
Yes.
Watendee wote wajue kweli wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Watendee ili wakashuhudia ufalme wako. Tazama hapa kuna wengine hata hawapati usingizi.
Yes.
Mtu anakaa macho karibu asubuhi ndiye analala, na hapo ndiye anataka naende kazini. We Mungu uremeaye walio wako, naomba rehema zitokae kwako zikaonekane, ukapate kutoa nguvu zako na kibali chako, ukapate hata kujidhihirisha kwa kusimamisha nyumba zao watoto.
Yes. Kana Yesu. Ndio Yesu.
Wana kilio, nyumba zingine zimevunjika, mabwana wanawatesa, wanawafanyia madhihaka, wanawaita majina machafu, wanawasambaratisha, wanatumia ngome za ufalme wa giza.
Ndio Bwana.
Wewe uliye mwaminifu na kungoja, mtakatifu na kusema we ni Mungu, hebu tembea ukatende mambo ambayo si ya kawaida.
Yes.
Watembelee watoto wako kule waliko, watembelee watoto wako kule waliofungiwa, watembelee watoto wako kule nyumbani kwao, watembelee kule kazini, watembelee ndani ya nyumba zao, mahali popote pako na makesi.
Yes. Tembea Yesu.
Yesu tembea, fanya maajabu, makesi yao ikapata kuondoka.
Tembea Yesu. Jina Yesu.
Fanya maajabu hata wakapate amani mahali wanaishi.
Yes.
Wacha hata biashara zao ukasinwe maradufu, isiwe ni maisha ya kawaida. Jehova, wacha wakaone jinsi ulivyo mwaminifu. Ukisema ndio na ndio yetu inakuwa ni ndio, na la yetu wacha iwe ni la. Natangaza habari njema ya ufalme wako Baba. Najua wewe Mungu milele, na unastahili kuitwa Jehova, unastahili kuitwa mtakatifu, unastahili kuitwa majina makuu, mtakatifu.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mi sijui tunaweza kufanya nini ndio tukupendeze zaidi. Ni kwa sababu wewe ulikuweko na uko na utakaye kuja. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo na uweza wa Roho Mtakatifu, naomba Baba ukajitukuze Baba, naomba ukajitukuze Jehova, naomba ukajitukuze Mfalme, naomba ukaondoe kilio kwa watoto wako, panguza machozi ndani ya macho yao Baba, panguza machozi Mfalme, Baba, panguza machozi Mtakatifu.
Tukuze Yesu. Jitukuze Bwana. Jitukuze Yesu. Panguza Yesu.
Najua hata shetani amewavamia mahali hapa, wanasinzia hata wajui wako ulimwengu gani.
Yes.
Kwa jina la Yesu tunakataa hiyo mapepo, tunayakamata na kuiteketeza na moto wa mbinguni.
Yes.
Tunaiponda ponda, tunaiponda ponda kila kitu, tunaiponda ponda hiyo mashetani, tunaponda ponda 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 hiyo mapepo, tunayaponda ponda, tunayaponda ponda, tunayaponda ponda, tunayaponda ponda kule yaliko, tunayaponda ponda kule nyumbani yanatembea kwao, huko nyumbani kwenu tunayaponda ponda ponda ponda.
Ponda, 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 ponda Yesu. Jina la Yesu.
Mikono yako iko na uchungu,
Ponda kabisa.
nakwambia ponda na uamshe ule amelala.
Ponda kila mara.
Ponda kabisa hiyo mapepo pale kwenu nyumbani.
Ponda kila. Ponda kila.
Wewe waponda hapa na kumbe ni action. Yesu ameenda, Yesu ameenda.
Ponda kila.
Ponda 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 hiyo maisha mabaya, ponda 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 msambaratiko ndani ya family, ponda ponda mambo ya kutoelewanwa, ponda ponda watu mandugu na madada kunua mashetani wanaleta kwa boma, ponda ponda boma iko na machini na mapepo, ponda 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 ponda.
Ponda kila mara. Ponda. Ponda. Ponda Yesu. Ponda.
Baba, tunaregesha utukufu kwako Baba, tunasema ni asante.
Mtakatifu tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Mwana wa Mungu tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Jehova tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Mfalme wa amani Baba tunasema ni asante.
Asante Bwana Yesu.
Yesu wa Nazareti Baba tunasema ni asante.
Asante
Mkombozi wetu Baba tunasema ni asante. Milango yote tunaifungua. Fungua. Fungua. Fungua katika jina la Asante kwa kuharibu vinyago vilivyokuwa vimetengenezwa na wanadamu.
Yesu.
Wewe umungu milele na milele. Mtu yoyote aliyesimama kinyume na mahali hapa, Yesu chukua usukani kwa kuwa unajua kila kitu. Asante Mtakatifu wa patakatifu. Asante Mungu wetu wa mbingu na nchi. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Asante Bwana. Kwaya zote mikononi mwako. Kwaya zote mikononi kwako.
Yes.
Wanapowaimbaji wote wanaoenda kuimba, peana roho ya unyenyekevu, peana roho ya upendo mahali hapa.
Yes.
Peana roho ya kusimama katika roho na kweli. Mungu wangu, roho za mashetani za kuchukiana na kutengana tunasipinga na kuzikataa katika jina la Yesu. Tunapinga na kuzikataa katika jina Yesu.
la
Tunakuomba ukatende jambo jipya na jina lako litukuzwe kwa kuwa ni mfalme. Asante Mungu wetu wa mbingu na nchi. Asante mfalme wa amani. Asante Mungu mwenye utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba na hata na kuamini.
Amen.
Inua mikono yako. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Amen.